بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia adhkar at-ta'ami wash-sharab, adhkar zinazofungamana na kula na kunywa. Pamoja na kuwa kula na kunywa ni jambo ambalo ni la dharura kwa kila mwanadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adabu nyingi sana zinazofungamana na jambo hili la kula na kunywa. Kadhalika akatufundisha na adhkar alayhi salatu wassalam zinazofungamana na kula na kunywa. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mpaka vile ambavyo vina faida katika miili yetu katika vyakula, kutaja baadhi ya vyakula au baadhi ya matunda ambayo yana faida katika miili yetu na ni madawa ya baadhi ya maradhi. Kwa ukitizama mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo utakuta kuwa ni mwongozo uliokamilika alayhi salatu wassalam. Na hili tulizungumza katika kila jambo alilotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo yote, tukubaliana kuwa kuna upungufu mkubwa sana kwa wengi katika Waislamu katika jambo la adabu za kula. Kuna upungufu mkubwa sana kama tutakavyoona insha Allah Taala tukiwa tusoma huu mlango. Pamoja na kuwa hapa Sheikh yeye hakukusudia kugusia adabu za kula na kunywa, bali amekusudia adhkar zinazofungamana kula na kunywa. Mbali na kuwa katika adabu tuna upungufu, pia katika upande wa pili huu wa adhkar zinazofungamana kula na kunywa utapata kuna baadhi au wengi kati yetu sisi pia katika hili tuna upungufu. قال إن من السنة للمسلم أن يقول عند بدء طعامه وشرابه بسم الله. Hakika ni katika sunna kwa Muislamu kusema wakati anapoanza kula au kunywa bismillah, liyuhfadha wa yuqa, ili apate kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyubarak lahu fi ta'amihi wa sharabihi, na ili apate baraka, Allah ambarikie katika kula kwake na kunywa kwake. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر ابن أبي سلمة رضي الله عنه نمتوت وأبو سلمة رضي الله عنه. Mama yake ni Ummu Salama ambaye Aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ummul Mu'minin. Huyu kijana akawa yuko chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio hapa akasema kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maana yake alikuwa akilelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu alipoolewa mama yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kijana mdogo. Lakini pamoja na umri wake kuwa ni mdogo, amefundishwa na Mtume sallallahu adabu ambazo amenukulia umma wakafaidika na adabu zile. Ingawa mtashangaa, Umar ibn Abi Salama alipofundishwa haya tutakayoyasoma sahihi na Mtume sallam, akasema kutoka siku hiyo, yani fama zalat tilka uklati ila al-yawm, vile ndivyo ninavyokula mpaka leo, kutoka nifundishwe mara moja na Mtume sallam, mara moja peke yake. Amemfundisha nini Mtume sallam? Asema kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallam wa kanat yadi tatishu fi sahfati, mkono wangu ulikuwa warukaruka katika ile sahani, mara na upande wangu, mara na upande wa Mtume sallam, mara na upande huku, mara utoto. Mtoto ni mtoto. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaniambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, unapotaka kuanza kula sema bismillah, samillah, wa kul biyaminika, na ukila kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Leo kufar wao wanampaka namna ya kula pia ufundishwa watu. Ukila washikamiwa upande gani? Miwa itwa nini ile? Uma. Uma wanaita miwa, uma, miwa ni sugar cane. Washika ule uma upande wa kushoto ili uzuie kile unachokula, kisha wakata na mkono wa kulia. Si unajua hivyo? Kisha ukishakata wadunga na mkono wa kushoto, kisha ndio wala. Wewe waonekana umeendelea wewe kabisa. Wewe umeendelea sana. Yaani wewe wajua kula kama wao. Sijui ni kipi kilichowafanya wao wasitumie mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto ndio ukakata. Labda pengine wa kulia ndio wenye nguvu katika kukata. Haina shida, wewe waweza kuzuia kwa mkono wa kushoto ukakata mkono wa kulia kama wala na hiyo miwa inaitwaje, uma, kisha ichukue kwa mkono wa kulia ule kwa mkono wa kulia. Lakini kuna watu namna walivomezwa mpaka mtu aona haya kutabikisha nini sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aona ataonekana yeye nani ni mshamba, ajua nini basi huyu. Watu washika hivi washika hivi, tena ufundishwa watu haswa kila ukipanda cheo, sababu wakutana na watu wakubwa wakubwa, wajua saa nyingine hizi pesa hazina adabu. Yani kwa kuwa amefungukiwa sana atatafuta vituko kama hivi, eti atafuta mtu amfundishe kula akiwa mbele ya wale anaofanya nao biashara katika watu wakubwa. Kwa hiyo wafundishwa haswa, waambiwa hapa ukila wala hivi wala hivi wala hivi. Sasa katika mafunzo yao hii ndio moja, kula kwa mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam kul bi yaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Kunywa pia imethubutu hadithi ya Mtume sallama kuamrisha kunywa kwa mkono wa kulia. Fa inna shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi, Mtume sallama asema shaytani yuwala na kunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa kweli hii adabu tumepata tabu sana kuwakumbusha watu, kila ukiketi kula kumkumbusha mtu kunywa maji kwa mkono wa kulia. Watu wamezoea kuwa yuwala vizuri kwa mkono wa kulia, alhamdulillah, lakini ikifika katika kunywa maji akwambia nitachafua glasi, sababu mdomo wake msafi sana, akinwa kwa mkono wa kushoto, ikitoka pale tu glasi yapelekwa juu ya kabati yawekwa. Kwa nini? Kwa sababu fulani ankunwa, Anaishika na mkono wa kushoto bwana. Sasa tuiweke kwenye nini? Kwenye shelf pale, haina haja ya kuiosha. Nani alikwambia? Itaoshwa tena na sponji, kwa sababu mdomo wako umegusa pale. Sasa si ushike kwa mkono wa kulia? Na si jambo dogo hili, usiseme kwa pia la hawa mpaka hili pia. Naam. Akala rajulun inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam bishimalihi faqala kul biyaminika qala la astati'. Bwana mmoja alikula mbele ya Mtume sallam kwa mkono wa kushoto, Mtume sallam ambia kula kwa mkono wa kulia, sema mimi siwezi. Qala la istata'ta, na wala hutaweza. Ule mkono wake ukaganda pale pale. Fama rafa'aha ila fi, hakuweza kuunyanyua mkono wake kuufikisha mdomoni, pale pale ukakauka. Hivi Mtume salam amwapiza mtu kwa jambo la sunna tu, sunna tu. Maana kuna watu wana lugha hiyo mbaya waitumia katika sunna ya Mtume salam, hii si sunna tu. Yule bwana alikataa kwa sababu gani? Katika hadithi imekuja ma mana'ahu illa al-kibr, kibri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika ndugu zetu wakiambiwa kuwa tumia mkono wa kulia, kuna mmoja sema munzidi nyinyi, kwa nyinyi mnamuona Mtume sallam katika kila kitu, nyinyi mwajua sunna zote. Mmoja ananiambia mwajua sunna zote za Mtume sallam, mwajua mtu mzima. Nikamwambia sijui zote, lakini hii naijua, nitakwambia hii tu peke yake naijua. Maana wewe unataka kumfanyia jeuri Mtume Muhammad sallam. Watu wengine wanasema wewe jeuri, anayekosewa adabu hapa nani? Akosewa adabu Mtume. Nyinyi mwangalia watu mwasahau kuwa huyu ni Rasulullah, ama wakati mwingine akosewa heshima Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaangalia watu wakasahau yule anayekosewa adabu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wacheni tabia hiyo, mnasumbua watu wa sunna daima wakiketi katika kula wawakumbushe. Basi huyu mtoto mdogo ameambiwa mara moja hadithi akaihifadhi, akatufikishia mpaka leo tufaidika nayo. Wewe baba zima bana, mtu mzima, bwana tumia mkono wa kulia bwana, kuna maji. Oh, jazakallahu khairan, nikumbusha. Atatumia hapo hapo, akipiga matonge mawili kwa kule kupenda kula kule ashasahau. Akianza kunywa tu ashika tena na mkono wa kushoto, baba, shukran bwana, nikumbusha. Paka mara ngapi wewe baba? Ukumbushwe mara ngapi wewe kuwa huu mkono wa kushoto una kazi yake ndugu yangu? Kazi yake kule kwa kujisafisha na nini, si mkono wa kutumiwa kula. Kula ni kitu kitukufu bwana, hakitumiwi na mambo kama haya. Kwa tumia mkono wako wa nini? Wa kulia. Wakul mimma yalika, na ukila kula kilicho mbele yako. Asema fama zalat tilka ti'mati ba'du. Hii ndio ilikuwa nataka kuieleza pale mwanzo. Fama zalat tilka ti'mati ba'du. Huyu mtoto akasema sijawacha kutoka siku hiyo, ndivyo ninavyokula kutoka siku hiyo mpaka hivi. Wezungumza hii hadithi wakati huo, asema hivyo ndivyo ninavyokula mimi. Ameambiwa mara hii moja tu, kwa sababu walikuwa wallahi wakimpenda kweli Mtume sallam. Wallahi masahaba kanu yuadhimuna an-nabi sallam, yuhibbunahu, na wakimpenda kikweli. Kwa hiyo maneno yake anapozungumza wayachukulia ni makubwa sana mbele yao, kwa wayapokea kwa mahaba na furaha. Leo waweza kumwona mtu subhanallah akiingia akipiga kitwari, huyo hakuna kama yeye, nampenda nampenda, wampenda, sio? Basi asema hivi na hivi na hivi, munzidi mawahabi nyinyi, yajaje hayo? Wewe si wasema wampenda Mtume sallam? Anayempenda kweli Mtume sallam akisikia maneno yake ufurahia na ayaadhimisha. Wapo katika salaf walikuwa wakitajiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili taadhim waiona katika sura yao, namna wanavyomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ikawa maneno yake yawaathiri katika maisha yao. Lakini leo tumefundishwa machezo katika dini. Kuna mmoja akizungumza samani kitu kama mwehu mwehu khurafi, kitu kama si mzima, Yuko Tanzania kule, Mkenya yuko Tanzania, simjui jina lake. Lakini akizungumza mambo ya sunna afanye istihza huku yuwacheka. Mbona sema jazakallahu khair. Sema nyinyi mnketi mtaka dini serious serious tu kila saa serious bwana. Kidogo takapige pige matwari kidogo cheze cheze. Hii sijui jamaa sijui mzima hapa. Lakini ndio yotanguliza mbele wazungumza. Sasa tulivyofanya mchezo katika dini ikawa mpaka maneno ya Mtume salama pia tunapoambiwa tuona nini ni mchezo, bali wengine wafanye istihza. Kuna mmoja sema ni mteseka sana kukataza bid'a. Alitufundisha bid'a ni Mtume. Mtume salama asema wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Asema wa kwanza aliyotufundisha sisi bid'a ni Mtume, kisha cheka. Ningesema neno hapa mpaka makhurafi mkanitukana nyi mpaka nkafa, lakini wacha nitulie. Lakini mtu afanye istihza namna hii na Mtume sallam katika hadhara ambayo wao wasema kuwa pale wamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wafanye istihza na sunna za Mtume sallam. Hii ndio iliyopelekea watu wengi kuacha kufuata mafunzo kama haya. Sasa ikiwa weweza kufanya istihza na mambo makubwa ambayo ameyazungumza Mtume sallam na makubwa, kwa hata ukiambiwa sunna kwa mfano ni mustahabba, wewe wafanye istihza na faradhi, ukiambiwa jambo mustahabba utafanya nini? Utaliona si chochote mbele yako. Kwa namna hii ndio mkaona watu wakawacha mafunzo mazuri kama haya aliyotuachia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Turudi hapa. Qala wa fi tasmiyati ala at-ta'ami fawaidu kathira. Katika kusema bismillah kwenye chakula kuna faida nyingi sana. Minha annahu yubaraku lahu fi ta'amihi. Katika fawaid Allah humbarikia katika chakula chake. Fa fi sunan Abi Dawud wa Ibn Majah wa ghayrihima an Wahsh ibn Harb ibn Wahshi an abihi an jaddihi radiyallahu anhu أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله إنا نأكل ولا نشبع. Masahaba walikuja kumshtakia Mtume sallam, ya Rasulullah, twala hatushibi. Qala fala'allakum taftariqun, huenda ikawa nyinyi mafarikiana wakati wa kula, kila mmoja achukua nasibi yake ienda kando. Qalu na'am. Msahaba akasema ndio, ni kweli. Si ndo sasa ndio mtindo sasa. Yani ukionekana wewe wala na wenzako hivi, hii mambo ya zamani bwana. Kila mtu na chake. Atia chake enda kando, atia chake enda kando. Pamoja na kuwa hatusemi kuwa hiki kitendo kuwa ni haram, lakini twakosa hii baraka. Ile baraka tuikosa. Qala Mtume sana akasema fajtami'u ala ta'amikum, kusanyikeni pamoja katika kula kwenu. Na huu mtindo huu ni uchoyo huu, msione kitu kingine, ni uchoyo. Wallahi nawaambia nyinyi ni uchoyo huu. Wajua watu waiga tu. Watu waiga tu makafiri, lakini hawajui vile waishi. Hawa jamaa wana dhiki. Ngoja nikwambie. Kuna mtu mimi namjua yuenda enda hizi nchi na yuwajua tabia zao, na kama kuna mtu hapa yuwafahamu ataelewa. Wale jamaa makafiri kule magharibi kule, hawa makufara hawa huwa wajipanga kabisa mpaka katika kula kwao. Bimaana akipika yeye ahesabu kuwa mimi nitakula katika robo kilo ya nyama nusu, na mke wangu atakula nusu, na mkate atakula slice tatu na slice mbili, hivyo kwa mfano. Kisha ndio chapikwa kile chakula. Tuchukulie mfano, umetokea wewe umekuja kumtembelea rafiki yako pale, ama mgeni umekuja bila ya kuleta ripoti kuwa mimi naja. Kwa mfano huku kwetu huku, ukaja kwa sahibi yako, bwana mgeni ametokea ghafla nyumbani. Yani mimi na wewe tutakuwa tuhangaika vipi, atakula nini mgeni, sio? Alafu ufanye bidii kama kile ambacho kiko chako kile na mkeo utakusanya ukilete pale na utafute tena, hebu jaribu kupika kitu cha haraka haraka na nini, sio?
Kule waambiwa kaa pale, ngojea tule alafu twaja. Wallahi rabbi, wawekwa kando, wakaa wao wala, wakimaliza kula, wallahi wafanye hivi, wakimaliza kula ndio waenda kwako, kwa sababu hukuwaambia kama waja. Sasa mtu utamwona da, watu wanajipanga bwana, wale jipanga gani? Choyo choyo tu hawa watu, mabakhili kupita mipaka bwana. Yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl haula. Sasa watu kama hawa watu ndio wana maendeleo. Sasa ndio pale yaja nini, mimi na changu hiki na wewe na chako kile, usiingilie changu. Mimi nashangaa, washangaa katika hata hapa kwetu siku hizi mtindo huko, mkienda hoteli kwa mfano, mmekula nyinyi ndugu nini, alafu time ya kulipa mkaanza kuminyana pale, na sikubali mimi mwenzangu anilipie, nitalipa mimi. Kuna watu ukaa wakawaangalia wasema hawa binadamu hawa waishi leo. Huwa si hivyo. Wale jamaa hudaiana mpaka shilingi 5. Kama wewe hujenda Nairobi nakwambia, msiende mbali, hapa Nairobi tu hapa. Mnakaa meza moja marafiki, mwala, mkimaliza kula kisha kila mtu mletee risiti yake bwana. Kwetu ni aibu. Wallahi aib. Ati kila mtu aletewa risiti yake na munkula pamoja pale, marafiki mkuja pamoja, mmekula pamoja, kisha kila mtu avuta yake. Kisha mmoja akwambia leo napungukiwa na dala bwana. Hashika. Angoja kesho. Ile dala yangu iko wapi? Sasa ni aje umeileta? Utaitoa hiyo dala. Kesho wafuatwa. Uitoe. Lakini hili ndio liko kwa Waislamu. Hatuko hivyo sisi. Kwa hiyo watu wakusanyika katika chakula wala pamoja. Tena fajtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allahi alayhi. Kisha mkishakusanyika vile msemeni bismillah wakati wa kula. Bismillah yubarak lakum fihi, Allah atawabarikieni katika kile mnachokula. Ona zamani, sijui kama sasa watu wengine wafanya, ndugu wale wanaoishi katika sehemu, sinia moja kubwa hivi yawekwa katikati, ndio hapo nyote mnakaa chini mnakula vizuri kabisa. Baraka ya akhi, mahaba yazidi baina ya watu katika nyumba moja. Sasa mtu asiguse ile yangu, mtu asiguse na nini? Ndio hayo sasa, waanza kufundisha uchoyo mapema sasa. Kwa hiyo katika fawaid za tasmia ni baraka katika chakula. Wa min fawaid tasmiyati ala at'am tardu ash-shaytani wa ib'aduhu. Katika faida pia za kusema bismillah wakati wa kula, bismillah husababisha shetani akaondoka na kukaa mbali, wamfukuza shetani katika chakula chako. Fala yatamakkanu min musharakati al-insani fi ta'amihi, kwa hivyo hawezi kumakinika kushirikiana na wewe katika kula kwako. Fa fi sahihi Muslim an Hudhayfa radhiyallahu anhu qala kunna idha hadarna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'aman lam nada' aydina hatta yabda rasulullah sallallahu alayhi wasallam fayad'u yadahu. Masahaba wasema tulikuwa tukikusanyika katika chakula pamoja na Mtume sallam, hatufikishi mkono wetu katika kile chombo mpaka aanze Mtume sallam. Na hii ni kwa ihtiram waliokuwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo aanze Mtume sallam, pamtangulize. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman faja'at jariyatun ka'annaha tudfa'u fadhahabat litad'a yadaha fi at-ta'ami. Sema wakati mmoja tulikuwa tusubiri chakula hivi, Mtume salama aanze, akaja msichana mdogo, binti mdogo, jaria, kama yuwasukumwa hivi, akajambiwa katia mkono wake. Mtume salama akamzuia ule mkono. Fa akhadha Rasul salama biyadiha. Thumma jaa a'rabiyyun kaannama yudfa, kisha akaja bedui mmoja kama yuwasukumwa vile, akasukuma mkono wake ataka kuingiza mkono wake kwenye chakula. Fa akhadha biyadihi, Mtume salama akamzuia pia mkono wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume salama akawaambia, inna shaytana yastahillu at'ama alla yudhkara ismullahi alayhi. Na hii ndio riziki Allah aliyomwandikia shetani katika hadith thabit. Kwa shetani anambia Rabbi fama rizqi, yani Naona umewagawanyia watu wote riziki zao, na mimi riziki yangu gani? Allah akamwambia ma lam yudhkar ismullah alayhi, kila ambacho hakikutajwa jina la Allah wewe ndio riziki yako. Kwa hiyo huyu Mtume sana asema sheitan huhalalisha taam, chakula cha mmoja wenu ikiwa hatotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu jaa bihadhihi aljariyati liyastahilla biha, na amekuja na huyu mtu binti mdogo ili apate kuwahi naye kula hapa. Fa akhadtu biyadiha, nimemshika mimi mkono namzuia. Fajaa bihadha al-a'rabi liyastahilla bi fa akhadtu biyadihi, akaja na huyu bedui pia kuhalalisha hiki chakula kwake, kamzuia. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha. Sasa hivi mmemzuia shetani mkono wake kwa pamoja na mkono wa huyu binti, hapa nilipomshika. Kwa hivyo kusema bismillah ni kuwa wamfukuza yule shetani katika kile chakula asiyo yuwala na wewe. Na hii si ya kufanyiwa istihza, hii sunna. Kuna maneno ambayo mara nyingi watu wayafanyia istihza, hasa katika jambo hili. Utaona vile visa alafu watu wacheka kuwa baniani yansilimu yala pilipili kweli kweli, akawa yuwasahau kusema bismillah. Ati shetani akaja kwa shekhe mmoja akamwambia mfundisheni bismillah, na washwa kweli kweli mimi kila na washwa kweli kweli bwana, mwambieni aseme bismillah bwana huyu. Kisha watu wacheka. Angalia afanye istihza na sunna bila yeye kujua mtu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hili si jambo la kufanya istihza. Kwa asitokee mtu akafanya istihza na hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni jambo dogo. Wallahi si dogo, mbele ya Allah ni kubwa sana. Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. وثبت في حديث آخر أن الشيطان يقول عندما يترك المسلم التسمية عند دخول بيته وعند طعامه أدركتم المبيت والعشاء. Na hii tuliwahi kuisoma kwa hadithi, Adhkar za kuingia nyumbani. Imethubutu hadith kuwa sheitan akiwacha muislamu at-tasmiya, kusema bismillah wakati anapoingia nyumbani na pia wakati wa kula, shetani na genge lake awaambia leo mmepata mahali pa kulala na asha juu, kwa mnaingia mnalala hapa ndani ya nyumba yake na kula juu. Jamaa bismillah ameisahau. وفي هذا أن التسمية طاردة للشيطان، na hapa tupata faida kuwa tasmia yamfukuza shetani. Mani'atun lahu min dukhul almanzil, na yamzuia shetani kutokana na kuingia nyumbani. Wa min almusharakati fi at-ta'ami wash-sharab, na pia yamzuia shetani asishirikiane na wewe katika kula na kunywa. Wa yakfi almuslima an yaqula fi hadha almawdi' bismillah, na yamtosheleza muislamu katika sehemu kama hii kusema bismillah peke yake. Amma ziyadatu arrahman arrahim falam yathbut biha hadithun an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ama kusema bismillahir rahmani arrahim haikuthubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna ubaya kwani? Si tusema arrahman arrahim tu. Ni bismillah. Hapa ndipo alipokomea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi haiwezekani Mtume sana kufanya taksir alafu sisi tukatimiza tukapata faida zaidi kuliko Mtume sana alivyotufundisha. Wewe jua hili tu. Usiseme kuna ubaya gani. Kumbuka aliyetufundisha haya amcha Mungu kuliko wewe, ataka ajiri kuliko mimi na wewe. Waqif haithu waqafa alqaum, wewe simama pale aliposimama Mtume sallam, pale pale simama, tosha. Angesongea mbele Mtume sallam na sisi tungesongea mbele. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Hatuna sisi isipokuwa kumfuata Mtume sallam. Amesema bismillah arrahman rahim kwa kuna basi tosheka hapo hapo, tosheka bismillah vile vile alivyosema Mtume sallam. Antaongeza mimi, basi ni wewe tu, Lakini sisi tufuata maneno ya Mtume sallam aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, kisha akasema addu 'alayha bin nawajidh, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Sasa kuna wale watu wasema hatujui nani yuko kwenye haki, si uangalie hadithi tu. Nani ambao wafundisha watu kushikamana na sunna wasizidishe wala wasipunguze, wabakie pale pale kama alivyokuwa Mtume sallam. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashid, na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yake. Kwa kile walichokuja makhalifa wale waongofu walichokuja nacho ni sunna pia Mtume sallam. Na ndio maana Mtume sallam katika hadithi hapo mbele akasema nini? Addu alaiha, si alaihima. Asema addu alaiha ni moja, yeye Mtume sallam na makhalifa wake waongofu. Kwa haya ndio ushikamane nayo, usizidishe wala usipunguze, wewe shikilia hapo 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 hapo. Qala thumma inna almuslima in nasiya at-tasmiyata fi awwali ta'amihi yushra'u lahu an yaqula fi athnaihi idha dhakara. Kisha Muislamu anaposahau bismillah katika mwanzo wa kula kwake, basi ni sunna kwake yeye katikati ya kile chakula anachoendelea kula aseme nini? Akikumbuka aseme bismillah awwalahu wa akhirahu. Faqad rawa Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhuma an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala, anapokula mmoja wenu basi na ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in nasiya, akisahau, an yadhkura isma Allah ta'ala, kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fi awwalihi, katika mwanzo wa kula kwake, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi na aseme bismillah mwanzo wake na mwisho wake. Hii pia ni katika adabu kwa yule ambaye amesahau kusema bismillah akakumbuka katikati, bismillah awwalahu wa akhirahu. Sasa kuna baadhi ya watu wapenda kuuliza maswali. Nakumbuka tukiwa madrasa tukifundishwa hii hadithi, kuna mwanafunzi amuuliza ustadh, kama usahau kusema bismillah tafanya? Akamwambia utasema bismillah wala akhiri awwalahu wa akhirahu. Sema je, kama shamaliza kula? Sikia swali. Ili mwalimu asema si basi ushakula na shetani. Wataka usaidiwe vipi wewe? Ushamaliza kula. Khalas, khalas. Usaidiwe vipi yani? Hakuna tena zaidi hapo. Ni kuwa katikati pale ukumbuke, sio bismillah wala akhira. Ushamaliza kula, tukusaidie na nini sasa? Si ushamaliza kula. We kubali tu umekula na shetani. Eshi sawiba. Ushakwenda nayo hiyo. Kwa usiuniulize hili swali, sije kaja mtu hapa kaniuliza leo pia nitakwambia si basi. Ushakula naye, wewe ulikuwa ukumbuke mwanzo. Kwa kile chakula kikiwekwa mwanzo tena kikiwa kile unachokipenda kile usipapie, taratibu, bismillah, usisahau bismillah. Intokea unsahau, saa nyingine binadamu ile ndaa ile kamzidia akaanza tu yeye. Sasa uenda kushiba shiba kuna jamaa mimi na basi kumbuka sema bismillah awwala wa akhira, kisha malizia kile kilichobakia. Qala وقد أفاد هذا الحديث أن محل التسمية قبل البدء بالطعام. Na hii hadithi yatupa faida kuwa kumbe sehemu ya kusema bismillah ni kabla hujaanza nini kula. Qala fa inna nasiha, sawa, fa in nasiha, hapo imekuwa muthbati inna imeweka shadda. Fa in nasiha almuslimu, sawa sawa hivyo, fa in nasiha almuslimu fi hadha almawdi' أجزاءه أن يأتي بالتسمية في أثنائه بهذه الصيغة المذكورة في الحديث. Ikiwa itatokea kusahau Muislamu katika sehemu hii, basi itamtosheleza yeye kuileta bismillah katikati ya kula kwa hii sigha iliyotajwa katika hadithi hii na Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد جاء في حديث في إسناده ضعف أن الشيطان يستقيء ما في بطنه إذا أتى المسلم بهذه التسمية. Na imekuja hadithi ambayo katika isnadi yake kuna udhaifu Kwa shetani hutapika kile kilichoko ndani ya tumbo lake Muislamu akikumbuka kuleta hii tasmia katikati ya kula. Alikuwa kila naye kisha akamharibia, kwa hivyo yatapika. Lakini hadith dhaif. Wadhālika fima rawahu Abu Daud wan-Nasa'i an Umayyah ibn Makhshi radhiyallahu anhu qala kana Rasul sallam jalisan wa rajulun ya'kul. Mtume sallam asema alikuwa amekaa na bwana mmoja yuala, falam yusammi hatta lam yabqa min ta'amihi illa luqma. Jamaa akasahau bismillah, limbakia tonge moja tu la mwisho. Falamma rafa'aha ila fihi qala bismillah awwalahu wa akhirahu. Alipolienua lile tonge ndo la mwisho akasema bismillah awwalahu wa akhirahu, kisha akalitia mdomoni lile tonge. Fadhahika an-nabi sallam, Mtume sallam akacheka. Thumma qala ma zala ash-shaytanu ya'kulu ma'ahu falamma dhakara isma Allah istaqa'a ma fi batnihi. Shaytani hakuacha kula na yeye, alipotaja jina la Allah akatapika chote kilichokuwa katika tumbo lake. Lakini alhadith dhaif, ni hadith dhaif, ضعفه الحافظ ابن حجر وغيره. وأما التسمية في أثناء الطعام في حق من نسي بقول بسم الله أوله وآخره فهي ثابتة كما في الحديث الذي قبله. أما بسم الله أوله وآخره imethubutu katika ile hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi kabla ya hii, lakini hii ya kuwa iwatapika ni dhaifu. Na hii ndio raha ya wanawavyuoni wetu wa sunna, alhamdulillah. Hakuna kujitajia hadithi hapa, wajua wazi hadithi haikuthubutu, kisha alafu watiana mbwembwe kama watu wa bid'a. Watu wa bid'a wallahi wataja hadithi wajua, wacha dhaif, hii dhaif na afadhali hadithi maudhu' fabricated ya uongo, hajasema maneno ya Mtume sallam. Tena haswa wakati wa Maulidi, katika sehemu ambazo wasema wao maadhimisha Mtume sallam, pale ndio usemezi wa uongo kweli kweli Mtume sallam. Kama hadithi ya kuwa Adam alipofanya lile kosa alitawassal, aliangalia juu ya arshi akaona inaandikwa Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kitu kama hiyo. Akamwambia mimi natawassal kwa jaha yake huyu ambaye tena wakasema Allah akamuuliza, angalia wanavyomzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Akamuuliza umemjuaje? Wasema naona inaandikwa katika arshi yako jina lake. Ah jamaa, imeandikwa kwenye arshi jina lake. Sasa huu ni uongo mwanzo. Azuliwa nani? Mtume sallam, na azuliwa kabla hapo Allah Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, na pia azuliwa Adam alayhi salatu wassalam, maneno ambayo hakuyasema, kwa sababu maneno haya yagongana moja kwa moja na kitabu cha Allah. Na katika siri za kujua hadithi ni maudhu, ukiiona yagongana na Qur'an kwa mfano, ama na hadithi sahih. Qur'an yasemaje kuhusu tauba ya Adam? Allah asema fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Haya maneno aliyosema pale ni gani? Katika suratul A'raf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno Adam aliyosema. Allah ameyataja wazi, haiko wapi hapo tena? Alafu bwana wanazungumza hawa, nyinyi mtasema mimi nazungumza kwa madharau, lakini wallahi si madharau, ndio walivyo. Wewe sasa utamtukuza mtu wa bid'a na tayari yeye mwenyewe ashajiweka katika udhalilifu. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri. Hami sina hizo, mtanisamee. Al-allama sijui mimi simuiti shekhe mtu wa bid'a. Naona ili jina twaliharibu. Jitu la bid'a halifai, sijui shekhe fulani, mimi mtansameh. Sikubali. Na makhurafi wasikie pia, wakasirike mpaka wapasuke. Mtu amsemezia Allah uongo na Mtume salama uongo, kisha sema nini? Hawajasoma hawa mawahabi, tushasoma tukajua we mrongo. Kadhabun dajjal yakdhib ala Allah wa rasuli. Lakini angalia ulama wa sunna, akwambia waqad jaa fi hadithin fi isnadihi dha'f. Wazi wazi tu ujue kwa hii hadithi yatajwa hapa dhaifu, hakuna mambo ya kufichana. Alafu huko mwisho asema nini?
Asema lakini alhaditha dhaif, moja kwa moja, wazi wazi. Hakuna khiana katika ilmu pia. Nendeni kwa makhurafi mkadanganywa. Si mtaka kudanganywa, nendeni. Wewe wapewa hadithi lakini anatoa hadithi uongo, ametunga hadithi, amtungia Mtume sallam uongo. Jazallahu khairan ulama as-sunna. Wallahi ametufundisha adabu mpaka katika kuzungumza hadithi za Mtume sallam zikiwa ni dhaifu wasema nini. Na wala hutamuona mwanachuoni wa sunna tu wa hadithi maudhu' kisha aje kusema Mtume sallam ansema, kisha alafu waambie wenzake hawa hawajasoma hawa. Hebu tartibuni bwana, msituache tuseme bwana, msituache tuseme. Hayo maneno ya madharau mnayotumia sisi tuna kama 100 hivi, tuweza kuyatumia mpaka mkasikia kutapika nyinyi. Lakini kuna kiasi fulani hivi wajizuia. Lakini lau kama utaangalia, yani mashekhe wa kusema kuna watu wafufuka kisha wasilimu, nyinyi muona mashekhe hao. So basi yule alikufa kisha kama bwana mbona unkufa kabla hujasilimu, yule mama kaamka. Hawa mashekhe hao. Sasa ikiweza kusema uongo katika visa ambavyo mvakisa sasa iyosema sasa hivi nitokea mahali fulani ambapo kaenda si mmoja alikuwa sema kuna kijana kwenye maulidi pia nizungumza mimi, yule kijana yule hivi na hivi, hawajui hawa kule Pate kule, nani hakujui Pate hapa? Si tunao watu tuwajua sisi watu Pate. Asikizani kisa cha Pate, nendeni mkaulize watu wa Pate kama kweli. Ilikuwa maji ya chumvi pale, wakaambiwa soma maulidi 100 za Simtudurar. Simtudurar ikasomwa 100, kila nyumba ikasomwa, maji yakawa matamu ya sharbeti. Huyo mrongo. Mimi nilivyoisikia hii nilicheka mwanzo, najua ni urongo, kampigia sahibi yangu wa karibu mtu apate, salamu alaykum wa salam, nasikia mpigia maulidi 100 bwana, maji yakawa matamu, acha acheki. Asema wa jamaa warongo shekhe hawaja. Angalia, msifanye, fanyeni 200 kibokoni. Si kuna misikiti yenu kule maji chumvi mpaka ukitawadha macho yawasha. Pigeni kama Simtudura 500 waswa, muone kama tabalika. Kadhabin antum dajjalin kadhaba. Yani hawa jamaa wadanganya mpaka watia dhiki kwa ule uongo wanaodanganya watu. Na kuna watu wasema wachana nao bana, mambo kweli haya. Hii pia pigeni Simtudurar 500 kibokoni hapa na Old Town kote watu walalamika paka bondeni hivi. Jamaa wakichimba kisima yale maji ya madubaha nafikiri arudi hivi. Maji chumvi kweli kweli, ukitawadha ukimaliza wanata. Pigeni 500 kama kweli tuone yageuke matamu. Hatutaki sharbeti, yageuke tu kama ya serikali. Yale ya serikali yale yageuke vile tu basi. Tutawashukuru kweli kweli. Kesho na sisi pia tutapiga Simtudurar. Kadhabin. Hakuna kitu kama hicho. Kwa haulai yakdhibun wala yastahiyun. Nitawashambulia sana wale, wacha tuwabakishe kidogo inshallah. Kilichobakia tutakuja kuzungumzia biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.